Unafanya kwa hofu, ili mradi tu upate hitaji la moyo wako, pesa. Sasa pale kilikuwa hakinilizishi. Nikiwaza lile sharti ambalo nilopewa kwamba nisiwe na mtu yoyote. Umenifahamu?
Ambao unapewa hicho kiumbe. Kilikuwa ni kiumbe ambacho kinafanania na nini? Nyoka umesema sasa, yani angalau kidogo kinaendana ni au tu kipo tu cha kutisha hakieleweki.
Yani Facebook kuna kitu nilikionaga hivi, yani yule kiumbe, yani nikikwambia huku, yani huku kwanza, yani kichwa chake binadamu. Umenielewa eh? Kichwa chake binadamu. Lakini huku mikono unaweza ukasema ya nyoka, huku umbile lake. Umenifahamu eh? Miguu yake huku kama bata. Yaani ninaweza kusema kile kiumbe kina design karibuni sijui ngapi za mnyama za binadamu momo, yani yupo tafulani tafulani.
Alivyokuambia utakuwa unafanya naye tendo, uliona unaweza, yani unaweza ukafanya naye kwa namna ambavyo unamuona, yani unaona ni kiumbe ambacho unaweza ukalala nacho ukashiriki nacho, au kuna namna alikuelekeza kwamba utafanya sio kawaida kama binadamu anavyofanya?
Yaani na ndio maana mwanzo nikakwambiaje kwamba alivyoniambia ile hali nilichanganyikiwa sana. Umenifahamu eh? Yaani ni kitendo nakiangalia, afu ndo naambiwa nilale nacho. Yaani nilichanganyikiwa kwa muda. Nilikwambia kwamba mpaka nikawa natoa machozi hivi. Umenifahamu eh? Kutokana nikimuona sasa, lakini nikaongea mwanzo kwamba nilivuta kumbukumbu familia yangu ilivyoteseka. Nikaona hamna shida. Mimi niko tayari kwa lolote. Kwa mimi nilikubali ile hali. Umenifahamu eh? Nilikubali kutokana, sio kusema kwamba mzee anakuambia kwamba unatumia madawa ndio ulale nacho, hapana. Yaani kama wewe unavyofanya mahusiano na mkeo. Yaani macho kwa macho. Umenifahamu? Hamna kusema dawa sijui ukinywa sijui ndio utamwona pengine kama binadamu wa kawaida, hapana. Yani vile vile alivyovala gati vala ngala ndio inabidi uruke naye vile vile. Nikasema hamna shida. Mimi huyu hapa mbona naruka naye. Tayari kichwa changu kilikuwa kisharuka kishapagawa. Basi mimi mzee akasemaje kitendo unapofika ndo kazi ianze. Nikasema hamna shida.
Yani ukifika tu nyumbani inabidi uanze kulala naye.
Ehe, nikasemaje basi hamna shida. Mimi kweli nilipofika, kiukweli kitendo cha kufika mpaka pale usiku kwanza nikawa naomba Mungu usiku usiingie. Yaani natamani usiku usiingie. Basi nikawa na chat na yule rafiki yangu anasema bwana hiyo tu kwa sasa hivi utazoea. Umeona eh? Utakavyoona hela utazoea. Kweli rafiki yangu basi usiku wa kwanza kufanya tendo na yule kiumbe. Yaani nikawa nafanya lile tendo lakini huku nalia. Umenifahamu eh? Yaani nalia. Yaani ujue kwamba yani kiumbe chenyewe kilivyo kwanza, yani kwanza mimi nafumba macho. Naangalia huku. Umeona? Basi usiku wa kwanza ukapita. Usiku ule wa kwanza ulipopita mimi mafanikio hela naziona. Yaani hela tu zinakuja ile va. Umeona?
Zinaingilia wapi au zinakuja kwenye ile sanduku ambalo ulibebea kioo?
Kwenye sanduku lake lile lile. Umenifahamu? Ehe. Basi maisha yakaendelea. Tayari ilifikia hatua nishamzoea, umenielewa? Kutokana na kitu kinachotisha tu kwa mara kwanza nilishazoea, maisha yangu yakaanza kubadilika, nikawa na maisha mazuri. Lakini cha kwanza kabisa kabla ya kufanya chochote, nikafungua biashara yangu kubwa sana. Umeona? Duka kubwa la vipodozi. Alafu nikaja nikafungua duka lingine la vyakula. Kwa mimi nikawa nadili na maduka tu. Nikaja nikafungua bonge la grocery. Umeona? Nikasema sasa hapa naenda kwa familia yangu. Kweli mimi nilichofanya nikafunga safari nikaenda mpaka kijijini. Nikamjengea mamangu nyumba bati msauzi safi. Kijijini unaambiwa wazee wananionyesha kidole. Kwanza mtoto wa kike nimeingia na gari kali. Umeona? Sasa wanamwambia mamangu, kwani binti wako kaolewa pengine na mzungu hivi na hivi? Anasema mwanangu mimi hajaolewa, hapana. Si unajua watu wa kijijini wanasema bwana inawezekana huyu hapa nini anatuficha. Umeona? Inawezekana anatuficha, iwezekana aseme mtoto wake hajaolewa alafu aje hivi. Mamake kamjengea nyumba nini? Kule mamangu nikamjengea nyumba nzuri. Mnifahamu, nikamchukulia pikipiki tatu vijana waendeshe wamleteege pesa. Nikamfungulia kiduka chake kule kijijini, kiduka kimejaza. Nikamwambia mamangu, mimi muda huu ambao nitakaposahau kurusha hela za matumizi, duka na pikipiki zitawasaidia. Umefahamu?
Akasema nashukuru sana mwanangu. Nikarudi zangu. Roho yangu sasa ikalizika. Siku zinavyozidi kwenda maisha yanakuwa mazuri. Basi uzuri katika sharti lote lote nilopewa na mzee kwamba nisifanye mapenzi na mtu yoyote zaidi ya kile kiumbe. Basi
Hivi hapo hapo kile kiumbe unakuwa unakutana nacho kila siku au kuna siku maalum au inakuwaje?
Kile pale kina siku maalum, ina maana kwa wiki unafanya naye tendo kwa siku 3 au 4. Kuna siku zake maalum, nilikuwa Jumanne, Ijumaa, umenifahamu pengine Jumapili, yani kuna siku zake.
Hivi mnalala kitandani au wapi?
Mimi nikishamaliza kufanya tendo naenda kulala kitandani kwangu. Kwa hiyo ina maana Kuna chumba maalum ambako yule yupo.
Unafanyia wapi?
Kwa hiyo ina maana nikishajua ni siku ya, yani leo ni siku kuhusu kumhudumia ndo naenda. Lakini kama siku ambayo siendi hivyo, kwa hiyo sio kusema kwamba eti yani hata kama sio siku ya kufanya tendo kwamba nilale nacho, hapana. Kwa hiyo ilikuwa siku maalum naenda namtimizia haja zake basi.
Wakati umepewa hicho kiumbe umesema kuna makafara mengine ambayo mlitoa. Unaweza labda ukatudokeza kidogo kwa sababu huko simeshaondoka.
Makafara ya kule hasa hasa tu kuna kutokana yule kiumbe huwezi tukapewa hivi hivi. Umefahamu, ilitumika kule ng'ombe, mambuzi yanachinjwa, kuna madawa baadhi kule yalifanyika. Umeona kuna mzee na wasaidizi wake pale. Yani ni kitu ambacho yani ile kazi ilifanyika usiku na mchana. Yani sio kusema tu tumekibeba sijui umeenda, hapana. Yani hakunaga utajiri wa hivyo.
Wakati ambao mafanikio yako yanakuja kwa kasi, yani kwenye akili yako ulikuwa unawaza nini? Kwa sababu kadri mafanikio yanapokuja kuna kitu unakuwa unawaza. Ulikuwa unawaza kwamba kinachofuata ni utakufa wewe, ulikuwa unafuata utaongezewa masharti, yani ulikuwa unawaza nini wakati mafanikio yanakuja?
Yani kwanza nikwambie hela zinaleta galaa sana ambacho hujui. Yani kwa mtu ambaye hajawahi kuupitia utajiri, yani kwa mtu aloupitia utajiri anajua mimi ninachomaanisha, lakini kwa mtu ambaye kapitia maisha ya umaskini mpaka leo, yani ninachoongea hawezi kukielewa. Kwanza unapokuwa na pesa una stress ambazo za kuwaza. Nilishakwambia mimi yule kiumbe tayari nilikuwa nishamzoea, sijui umenielewa. Alafu vile vile nilikuwa mimi nawaza raha tu. Umenifahamu? Nikawa mtu wa kujirusha, mtu wa kulabata. Lakini kitu ambacho kilichokuwa kinaniumiza kitu kimoja. Umenifahamu? Mimi yani nikienda baa unamkutana mkaka mzuri. Umenifahamu? Alafu mimi napenda wale wanaume fulani wale ambao miili midogo alafu kidogo ana kifua. Sasa nikitembea na kampani zangu nasema da, yani yule handsome, yani namkubali. Lakini kuna kitu changu rohoni. Kutokana na pesa nilokuwa nayo naweza nikamwita tu njoo hivi na hivi. Ila sasa unawaza inakuwaje? Alafu mimi nyumbani nina bwana. Sijui umenifahamu nikisema bwana wa kulungwa ndio kiumbe kile. Kutokana na tayari ndio nishajifungana nacho. Umefahamu? Kwa hiyo basi naishia tu kutamani, nacheza muziki, na kunywa, narudi, kesho yake naendelea kwenye shughuli zangu, maisha yaenda hivyo.
Napenda nifahamu kitu. Hivi kile kiumbe kinamaliza haja zako au kuna namna uzito hauishi?
Asa we ndugu yangu. Sasa pale mimi namaliza haja gani? Inawezekana yeye anamaliza, mimi namaliza nini? Bro, mimi nilikuwa nafanya kwa ajili tu ya kupata pesa ujue. Sasa imalize, yani ujue yani sijui nikwambie vipi, natamani mpaka nicheke. Ujue mahusiano yoyote, yani tuseme, yani unaelewa hata licha yule kiumbe. Yani tuseme tu kwamba zinatokeaga zile ndoa mtu anakulazimisha kuolewa. Kama mwanaume hujampenda au kama mwanamke hujampenda, hata ukifanya naye tendo, wewe hujisikii chochote kutokana na nini? Hujalizika. Umenifahamu? Mahusiano ni baina ya wawili mnapendana. Umenifahamu? Ile ndo tendo mnashirikiana nalo linanoga. Lakini sasa mimi pale nipo kwenye mambo ya pesa tu, anilizishe kitu gani? Hivi kiumbe kinilizishe nini mimi? Mtu unafanya kwa hofu ili mradi tu upate hitaji la moyo wako pesa. Sasa pale kilikuwa hakinilizishi. Mtu unafanya kwa hofu ili mradi tu upate hitaji la moyo wako pesa. Sasa pale kilikuwa hakinilizishi.
Sawa. Ulifanikiwa kweli kupata utajiri na ulifanikiwa kuwa na mali zote hizo.
Napenda nifahamu utajiri wako ulidumu kwa miaka mingapi?
Mimi utajiri wangu ulidumu kwa miaka 3. Umenifahamu? Na vile vile mimi nikawa nawatoa baadhi ya marafiki zangu, nikimwona mtu anateseka nikawa nampeleka kwa mzee. Nikawa nampeleka kwa mzee kutokana na yule mzee nikikwambia moto ni moto kweli. Yaani ni mtu abahatishi, sijui eti ukisema mambo ya mapenzi, mwanaume kakukimbia yule anamrudisha ndani ya siku 3 2. Sijui mambo ya nyota chapu. Sijui biashara zako zimesimama, anakuambia tu unatakaje mzee, mimi nataka nipate wateja mpaka ifike hatua hata muda wa kula chakula nikose. Wateja wanafurika kweli. Kwa hiyo ni mzee ambaye nilikuwa sasa imefikia hatua nampenda hatari kutokana kazi zake nini za uhakika. Umenifahamu eh? Yaani huyu hata akisema kesho mtu asiamke aamke. Kwa hiyo ina maana ni mtu ambaye nini nilikuwa nampa heshima kubwa sana kutokana na sehemu aliponitoa mimi mpaka kufika ilikuwa sio kazi ya kitoto.
Wakati ambao upo na hicho kiumbe kwenye hiyo miaka mitatu, hicho kulikuwa na utaratibu mwingine ambao inabidi labda ukaripoti kwa mtaalamu kafanye nini?
Hapana, nilikuwa sina utaratibu mwingine wa kuripoti, umenifahamu eh? Ila tu isipokuwa yani kikubwa kule sio kusema kwamba kuna wengine wanakuambia eti ukifanya ukitumia njia sijui za kinani lazima utakuwa unaenda sijui hivi. Hapana. Yani ile tu wewe ukishatii masharti basi unaendelea tu na maisha yako, maana kuna wengine mpaka kesho wanaendelea na masharti yao. Lakini sasa mimi swala yani ule utajiri ulivyokuwa mkubwa, maisha yangu yakawa mazuri, nafanya kila kitu, gumzo ikaja sasa kwenye familia. Wanamwambia mamangu inakuwaje? Mbona mtoto kafanikiwa? Alafu hata mwanaume hana shida inakuwaje? Ujue familia unapokuwa maskini yani kwanza muda wa kukufuatilia wanakuwa hawana. Umefahamu eh? Ilivyo kwa sisi wewe wa Tanzania au sisi Afrika. Yaani mtu anapokuwa maskini hamna mtu anayekufuatilia kabisa. Lakini mtu unapofanikiwa mtu anaanza kukufuatilia na anafanya kama anakujali. Umeona? Kwa akawa anaenda kumwambia mamangu inakuwaje mtoto kama kufanikiwa kafanikiwa. Mbona hataki kuolewa? Shida nini? Umeona? Yaani ile mikelele tayari ilishaanza.
Huko tutarudi. Kuna kitu ambacho napenda nifahamu. Wakati we unawasaidia hao watu ambao ulikuwa unawapeleka kwa mganga wako, ulikuwa unaangalia kigezo gani kama huyu mtu yuko serious? Yaani ulikuwa unajuaje kama mtu yuko serious? Kwa sababu wengi tu wanakuwa wana tamaa kwa sababu wanaona una maisha mazuri. Ulikuwa unaangalia kigezo gani ili umpeleke?
Mimi kigezo nilichokuwa naangalia, namwangalia kabisa huyu maisha yamempiga. Umenifahamu eh? Ujue sio kila mtu ambaye anayesema mimi nataka niende, nataka, mwingine anatamka tu. Yaani mwingine akishakuona wewe umefanikiwa na yeye anatamani vile na yeye ufanikiwe. Sijui umenielewa, na yeye afanikiwe. Kwa hiyo mimi sio kusema tu eti mtu akisema na mimi nataka nifanikiwe kwamba kulupu nimchukue nimpeleke. Hapana, kwanza mtu namfuatilia. Yaani namuona kweli huyu hapa nini yupo serious. Ndo huyo sasa naweza nikamchukua nikampeleka, na najua kweli huyu hapa maisha yake anahitaji msaada. Maana sio kila, yani ukurupuki kumpeleka mtu kutokana mwingine ni mpelelezi. Mwingine ni mpelelezi anataka akujue wewe umefanikiwa vipi. Mengine maspai, maana ilifikia hatua mpaka akawa anamwambia mamangu, inawezekana mwanao tajiri tu wa ghafla na mtu hajasoma, hajafika chuo, ana kazi gani mpaka awe na mali hivyo, au mwanao pengine anauza so unajua biashara haramu.
Biashara haramu.
Kwa hiyo maneno mengi kila mtu akawa anaongea, mtu anakufuatilia. Kwa hiyo mimi nikawa namwangalia yule mtu ambaye mwenye uhitaji sana, ndo mtu nampeleka, najua kweli huyu ana nia. Na sio tu eti wewe umekuja bwana mwandishi, bwana mwandishi nipeleke, mimi nakuangalia nia unayo. Umenifahamu? Je, una uchungu kweli wa maisha? Umaskini wewe umeuchoka? Kama umeuchoka ndo sasa nakupeleka. Lakini kama wewe moga alafu unataka ugande na umaskini wako, sikupeleki popote. Kwa hiyo mimi kweli watu wengi sana walikuwa wananisumbua sana, na baadhi nimewapeleka wengi sana.
Na wamefanikiwa hadi leo.
Mpaka kesho. Mpaka kesho watu wapo na utajiri wao, na hakuna kusema kwamba mwingine anakuambia utajiri bwana mwisho wa siku unakufaga nini. Sio kweli. Yaani hamna utajiri mbaya isipokuwa tu sharti lako. Unapoambiwa hichi usifanye, usipofanya basi. Hakuna sijui eti mtoto atakufa, sijui mamako atakufa, sijui babako atakufa. Hiyo ni watu ambao ujue sisi tunasemaga kwamba maskini wanapenda sana, yani wana misemo ya kuwakatisha wenzao tamaa. Umenifahamu eh? Kwamba mimi maskini nateseka, ngoja na huyu hapa nimkatishe. Utasikia mwingine anakwambia bwana Yaani nakwambia umaskini ule pale baadaye unageuka, familia yako inakufa, watoto wako wanakufa, mume wako anakufa, waongo. Hamna kitu kama hicho. Umaskini unapofeli, wewe tu unarudi mali zako, yani ndo zinaharibika hapo basi, lakini sio kusema mtu atazulika.
Okay. Wakati ambao familia inataka wewe uolewe, na pia nifahamu ulikuwa na utajiri unaokadiriwa shilingi ngapi na ulikuwa na umri wa miaka mingapi mpaka familia inakudai sasa?
Mimi nilikuwa na umri wa miaka 18. Kipindi namiliki pesa, jamani, mimi nilikuwa mzuri. Amchelei kusema oh, Mavintishi mbona rangi mbili hivi na hivi. Mimi yani ukiniona utasema mtoto ngozi nyororo. Sijui umenielewa, nilikuwa mzuri, pesa zipo. Umenifahamu? Yaani mimi nikisema nahitaji pesa kwa haraka haraka siwezi kujua, lakini nilikuwa na pesa. Kutokana nilikuwa na gari karibuni 3 za kutembelea, maduka kila sehemu. Yaani nafikia hatua zingine mpaka nasahau kufuata mahesabu. Yaani muda hata kukagua, sijui wafanya kazi, yaani wengine wakawa wanajibia tu. Umenifahamu? Mimi nilikuwa na pesa. Kutokana wewe ukienda kwenye ofisi yangu ukinibia laki 200 mimi shoti sioni, akati ndani mimi nadibua tu. Umenifahamu eh? Ehe, kwa hiyo mimi msingi ilikuwa kulala tu na yule mjomba, pesa mimi napata. Kwa hiyo mimi hata dukani wewe ukinipigia sala mimi sipati shoti popote. Umenifahamu vizuri? Sipati shoti popote.
Wakati ambao unalala na hicho kiumbe unapata zile pesa kupitia hicho kiumbe, ulikuwa una masharti labda ya matumizi ya fedha au fedha unatumia matumizi ambayo wewe unahitaji yoyote yale?
Hapana, mimi nilikuwa sina masharti ya pesa. Yaani kama wengine utakuta anaenda kwa mganga wake anakuambia sijui usipendeze au usile nyama au sijui usivae vizuri. Mimi nilikuwa nakula starehe zote unazojua wewe. Yaani mimi starehe moja tu nilopingwa kwamba nisifanye mapenzi na mwanaume yoyote. Mnifahamu eh? Ehe, yani ni hilo ndo sharti langu gumu lilokuwa, lakini starehe zote mimi pombe nilikuwa nakunywa, nakula nyama yoyote ninayoitaka, pesa natumia vovote ninavyotaka.
Sawa. Tukawa tumeshia hapo kwamba familia ikawa imepata umbea kwamba wewe hauolewi na umri umeshaenda. Familia ilipokeaje, lakini wewe ukaamua kufanya nini baada ya hapo?
Mimi mamangu akawa kila muda ananiita, mwanangu olewa, umri unazidi kwenda. Umenifahamu, umri unazidi kwenda mwanangu, shida nini? Kama kujipata ushajipata. Mama huku umeniwekezea, kama hivi nina nyumba na pikipiki zinasaidia, umenunua maeka kibao ya mashamba, nalima mwanangu, shida nini mamangu? Ambia muda bado mama, mimi nitaolewa. Si unajua wanaume sasa hivi pasua kichwa mamangu, eh? Mwingine atakuja tu atafuata pesa zangu mama. Hamna bwana mwanangu, tafuta mtu ambaye mwenye hofu ya Mungu akuoe. Sasa kana namsikiza, nikamwambia sawa mama, nipe muda mimi nitafanya hivyo. Sasa nikawa nawaza huyo mwanaume lazima atakuja nyumbani kwangu. Atakapokuja nyumbani kwangu, kile chumba ambacho cha siri, kutokana atakapoingia kwa yule mjomba siku ambazo za kufanya naye tendo, ina maana yule mimi inabidi nilale naye mpaka asubuhi. Je, mwanaume gani atakayekubali hiyo kitu? Si siri yangu mimi itavuja? Kwa hicho mimi ndo kitu cha kwanza nilichokuwa nawaza, na cha pili nikiwaza lile sharti ambalo nilopewa kwamba nisiwe na mtu yoyote. Umenifahamu? Basi ile familia ikazidi sasa, wajomba, umeona mashangazi zangu wanaenda kwa mama, mseme mtoto sio vizuri, au anataka awe tena na tabia za kikahaba. Maana kama hivyo kapata ujue malazi mengi. Inawezekana yule ana 200 300 atabadilisha mwanaume huyu, mara huyu. Sasa ujue kwa mzazi unapompelekea taarifa zieleweke kwa mtoto wake, mzazi wote aliziki. Umenifahamu? Aliziki. Basi mwisho wa siku mamangu akaniambia, mbu nakuomba uje kijijini. Mama nini nakuomba. Kufika mpaka pale kijijini akaniambia, mwanangu, mimi ninachokuomba kitu kimoja. Kama mimi mama yako nimekuzaa kwa shida, nimekulea kwa shida, mimi furaha yangu nione unaolewa nipate mjukuu. Na kama hutaki hivyo, mimi usinisaidie chochote kuanzia leo, na watu ulioniwekea sijui kunilimia, yani wakivuna hela, yani mamangu aliongea maneno yale ambayo makali. Umeona? Kutokana alinibembeleza, alitumia kubembeleza kirafiki, lakini sasa ilibidi atumie kama lugha ngumu ili nimuelewe. Nikamwambia sawa mama, mimi nitafanya hivyo. Nikawaza kiukweli, ilinipia wakati mgumu sana, karibuni wiki nawaza lile jambo. Nawaza lile jambo. Sasa kuna mjamaa mmoja hivi nilikuwaga kipindi hicho katika, yani Yaani kuna mkaka hivi alinivutiaga sana. Alikuwaga anarushaga sana sindano zake, umenielewa eh? Ehe. Bwana mimi nakuelewa hivi na hivi na hivi, mimi nikawa si unajua tena, najua na vipengele vangu vigumu. Umeona? Basi siku nilichofanya nikanywa, nikampigia simu nikamwambia tuonane. Akaja tukakutana sehemu, sikumleta nyumbani, tukakutana sehemu tukanywa, tukala sana. Basi tukakodi hoteli, tukafika tukalala. Lakini ile kulala asubuhi, si unajua ile pombe nyingi asubuhi, moyo ulipiga sana. Nikasema Mungu wangu, nilichofanya nini mimi? Hapa nisharibu kila kitu. Hapo naona jasho kabisa linanitoka. Ananiambia vipi mama mtu? Inakuwaje? Nikamwambia poa poa. Vaa vaa uondoke. Sasa mbona unafukuza? Vaa vaa vaa. Yaani mimi ndo nimekuwa mkali. Yule mjamaa akasema sasa huyu dem vipi? Ah, yani wanawake wenye hela ndo shida iko hapo. Yaani sasa kwa akili yake anavyowaza. Kumbe mimi muda huo ndo akili yangu ishavuruga. Basi.